Habari gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na DIAMOND Platnumz na Zuchu bana na WAKAZI. Unaona WAKAZI baada ya siku ya jana bana, wimbo wa Nitasubiri wa DIAMOND na Zuchu bana ambao uko kwenye EP ya 4 na unafanya vizuri kabisa, mwezi mmoja viewers milioni 10. Lakini siku ya jana bana TCRA walitangaza kufungia video hiyo bana, baada ya kile kipande cha kwanza akiwa kanisani Zuchu alivyotoka na kuelekea na alivyopigiwa simu na kuacha kuimba kwaya, imeonekana kama vile amevunja maadili ya dini ya Kikristo bana. Wakristo wamelalamika, wamelalamikia TCRA. TCRA na yenyewe imekuja ikachukua uamuzi wa kuifungia video hiyo na kumwambia aifute katika mitandao ya kijamii kama YouTube, unaona bana. Lakini bana DIAMOND mpaka muda huu hajafuta nyimbo hiyo. Lakini WAKAZI bana amekuja na kusema ya kwamba msanii wa mziki wa hip hop WAKAZI kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe akihoji kuhusu kufungiwa kwa video ya Nitasubiri ya DIAMOND feat Zuchu. WAKAZI ameandika, uko wapi uhuru wa kufanya sanaa kiubunifu na kiuhalisia nchini Tanzania? Unaona? Uko wapi uhuru wa kufanya sanaa kiubunifu na kiuhalisia nchini Tanzania? Video ya Nitasubiri ya DIAMOND na Zuchu inafungiwa na BASATA na TCRA, ila sio viongozi wa shirikisho wala watuma wakitoa kauli. Ila zaidi sijaona msanii yoyote akipaza sauti kupinga suala hilo. Ni kama tunakubaliana nalo au tunafurahia akifungiwa. Akashangaa, uko wapi uhuru wetu wa kuwa wabunifu na kufanya sanaa kiuhalisia? Sisi ni kioo cha jamii, sababu tuna aksi yanayoendelea kwenye jamii yetu. Siku hizi tunaona watu wanajisnap wakiwa kanisani na wengine hadi wana Twitter kabisa, tena wakiwa wamevaa mavazi ambayo ni important. Leo unafungia wimbo kisa kuna dhehebu fulani limesema. Unaona? Kisa kuna dhehebu fulani limesema. Limekwazwa kwa kwanza hao wapendwa waliokuwa wanatafuta nini kwenye video? Hao wapendwa walikuwa wanatafuta nini kwenye video? Music. This is Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Hao waliokwazwa na DIAMOND walikuwa wanatafuta nini kwenye video yake? Hao waliokwazwa walikuwa wanatafuta nini kwenye video yake? Yaani hao waumini walikuwa wanatafuta nini kwenye video yake? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Unaona bana, aliendelea kusema ya kwamba harusi zinafungiwa makanisani na makamera kama yote. Kuna makanisa hadi yaliruhusu wanasiasa, yani kuna makanisa yaliruhusu wanasiasa kufanya siasa zao madhehebuni. Hatujasahau leo kijana mtafutaji anabuni sanaa yake, mtake kuizibia riziki, mnataka kumzibia riziki, sio sawa. Wakristo punguzeni unafiki. Wakristo punguzeni unafiki. Maneno ni ya moto kweli. Inaonekana alikuwa amechukizwa sana na kitendo hiki. Kwanza ningekuwa mimi ningefurahi watoto wa Kiislamu kufanya sana sanaa inayoa deep kama Wakristo. Unaona bana? Au ndio baada ya kumuona Mufti amekiki na mwezi kuandama mmetaka kujitutumua na nyie, sio? Unaona?
Hayo madhehebu yaliyolalamika ni wanafiki, ila BASATA na TCRA pia ndio bure kabisa. Kwamba mnapelekeshwa na hisia za wachache baada ya kusimamia sanaa. Ubunifu na msingi yake mnaiangusha sana na mnatuangusha sana, mnatuangusha wasanii. Mnatuangusha wasanii bana. Unaona bana, mnatuangusha wasanii. WAKAZI bana kazungumza, kafunguka. Uko wapi uhuru wa kufanya sanaa kibunifu WAKAZI? Uko wapi uhuru wa kufanya sanaa kibunifu? Jamani, uko wapi uhuru kama huo? Uhuru wa kufanya sanaa kibunifu. Uko wapi? WAKAZI ameuliza hivyo, uko wapi huo uhuru jamani? Mbona kama mnatunyonya? Lakini wadau walikuja wakazungumza na wao wakaweka komenti zao. Hebu ngoja tupitie baadhi ya komenti wanasema nini baada ya WAKAZI kufunguka hivyo. Huyu hapo akafanye video kama hiyo msikitini aone. Akafanye video kama hiyo msikitini aone. Mwambieni huyo Diamond wenu atoe hicho kipengele cha Zuchu kuwepo kanisani, aweke akiwa msikitini, then ampigie simu akiwa msikitini. Huo nao utakuwa ufanyaji wa sanaa kibunifu. Huo na wenyewe ni afanye, ukitoke kipande ampigie Zuchu akiwa msikitini. We mwenda wazimu nini? Kwa nini iwe kanisani ya ngumi? Kwa nini hujafanya nyumbani kwenu? Hujafanya nyumbani kwenu? Kambale wa matopeni wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wasizalilishe imani za watu, wao ni Waislamu, basi wakafanyie msikitini hayo mambo. Mimi nayalaumu makanisa yaliyoruhusu hivi vitu tokea kitambo sana. Kwa nini walalamike sasa hivi? Kwa nini hawaendi msikitini kuigiza hivyo? Wanajua nini kitafuata baada ya hapo, na ndio maana wengi wanakimbilia makanisani. Kwenye uhuru uliopitiliza, ipo siku mtaruhusu watu wakafanye biashara makanisani. Mnawaonea, mnaonea WAKAZI pumbavu zaidi. Hii ni kashfa kiimani. Yeye asijenge msikiti, angeenda kufanya huko tusingemuuliza. Kwako wewe dhehebu likikwazwa haina taabu. Unaona, lakini hapa alikuja akasema, kwani kulikuwa na haja gani ya kuweka kile kipande cha ibada kanisani? Mbona haviendani? Kwa nini mnachanganya maji na mafuta hapo? Hakuna ubunifu kabisa. Nimemwelewa sana, ila kuna wengi wachache watapingana, ila ukweli BASATA haipo kwa ajili ya kuwasaidia wasanii bali kuwakandamiza. BASATA haipo kwa ajili ya kuwasaidia wasanii bali kuwakandamiza. Abdulrazaki Karim. Unaona bana, wewe kichaa kweli uliotoa hoja. Wewe ni kichaa kweli uliotoa hoja hiyo bana. Wewe ni kichaa. Unaona bana, watu wanalalamika sana, watu wanaongea mambo mengi sana. Unaona, watu wanaendelea kuzungumza. Hakika Diamond kaonewa sana. Unaona, hakika Diamond kaonewa sana. Unaona, hivi huyu WAKAZI ni nani? Msimjue hata naona anatokea kwenye uchochezi tu. Tim Kiba mie ni komenti. Kwani huko kanisani si waliomba wakakubaliwa kufanya huo ujinga? Huko kanisani si waliomba wakakubaliwa kufanya huo ujinga? Huyu naye mwenda wazimu Kumbe dhehebu moja la dini gani ko yeye anachangia dini ya watu kuporomoka.